Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuona tena mwezi wa mwisho wa mwaka huu wa 2021. Leo natamani tushirikiane pamoja mstari mmoja unaotoka Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Naomba tusali. Baba, katika jina la Yesu, tunapoenda kusikia neno lako, tunakushukuru kwa kuwa umetulinda Bwana katika mwaka mzima, na sasa tuko mwisho wa tuko mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka huu Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye umempa neema na kibali cha kuona mwezi huu. Tunajua ni kwa neema yako tu, si kwa uwezo wetu wala akili zetu. Tunapoenda kutafakari neno lako, tunaomba useme nasi Bwana, ili mfalme wa amani tukapate kuishi maisha na kupendeza wewe na kukuzalia matunda kwa ajili ya ufalme wako, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 32 mstari ule wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tumshukuru Mungu aliotupa neema ya kuweza kufika huu mwezi. Ninajua ni kwa neema tu, sio kwamba sisi ni wajanja, lakini ni neema ya Mungu inayotushikilia. Na kama iko neema inayotushikilia, kuna kitu ambacho Mungu anatamani tukifanye katika maisha haya aliyotupa. Ukisoma katika Injili, kuna mahali Yesu alitoa mfano kwamba kulikuwa na mtunza bustani na yule ambaye alikuwa amemwajiri. Lakini yule bwana alikuwa amemwajiri alipokuwa anapita kwenye ile bustani, anaangalia maendeleo ya bustani yake, kuna mti mmoja ambao kila akipita alikuwa anakuta ule mti haujazaa matunda. Na ikatokea siku hiyo yule mwenye bustani akamwambia yule mtunza bustani, akamwambia, huu mti naona tuukate kwa sababu hauna matunda wala hauna faida. Lakini yule mtunzaji wa bustani akamwambia yule bwana mwenye shamba kwamba hebu tuache kwanza na mwaka huu, nafikiri nitauwekea mbolea, nitaupalilia, nitaumwagilia, nitautunza zaidi, usipozaa basi tutaukata. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi yamkini tumeachwa mpaka kipindi hiki kwa sababu kuna kitu ambacho tunatakiwa tumzalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kumzalia Mungu matunda kuna process. Na hiyo process mojawapo ni lazima tujue Mungu anataka nini kwetu, na tukishajua anataka nini kwetu ndipo tufanyie kazi. Na kama tukijua anataka nini kwetu, ina maana yeye mwenyewe Mungu ndo anatakiwa atujulishe ya kwamba nataka Lydia ufanye hiki, nataka Jane ufanye hiki, nataka Joseph ufanye hiki katika mwaka huu wa 2022 unaoendea. Sasa ni Mungu mwenyewe katika Zaburi ya 32 anasema nitakufundisha. Alafu sio kukufundisha tu, anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwamba Mungu atakufundisha ni nini mapenzi yake kwako, alafu atakuonyesha namna ya kuyafanya yale mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo mimi natakiwa nifanye nini? Sasa hivi ni kipindi mtumishi wa Mungu kuwekeza katika kumuuliza Mungu. Mungu, unataka 2022 nifanyeje? Mungu, umeniacha mpaka sasa hivi, unataka nifanye nini katika mwaka unaokuja? Then Mungu atakwambia kaa chini nikusemesha. Ataanza kukuambia mwaka unaokuja nataka ufanye 1, 2, 3. Ni mimi natakiwa tena kumuuliza Mungu katika hili nalotakiwa nifanye, natakiwa nilifanyeje? Mungu atakwambia okay, njia ya kupita ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno limenipa faraja sana. Anasema atanifundisha afu atanionyesha. Kwa hiyo mimi nachotakiwa ni kuomba. Neno la Mungu nasema ombeni nanyi mtapewa. Alafu kwenye sala ile ya Bwana Mathayo 6 mstari ule wa 9 na kuendelea anasema ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi Baba yetu uliye mbinguni, jina ufalme wa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Nilichokuwa nataka niseme nini? Anaposema utanifundisha na kunionyesha, ni kwamba Mungu atakufundisha nini yaliyo mapenzi yake, atakuonyesha ni namna gani ya kufikia mapenzi yake. Alafu anasema pia atakushauri jicho lako likikutazama. Sometimes Mungu anaweza akakuonyesha mapenzi yake, lakini akakuachia wewe maamuzi. Mara nyingi Mungu anatuachia maamuzi. Mungu wetu ni Mungu wa demokrasia. Anakuachia wewe ufanye maamuzi. Ufanye maamuzi, je, ninafuata hiki Mungu alichoniambia au ninafuata njia yangu? Anasema nitakushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Yamkini umesemeshwa kitu na Mungu, na Mungu kuna mahali njia anataka upite, lakini hujui uanzie wapi, uendeje. Piga magoti katika mwisho huu wa mwezi, mwanzo huu wa mwezi wa mwisho huu wa mwaka 2021. Mwambie Mungu, natamani kuyafanya mapenzi yako. Naomba unifundishe ni nini yaliyo mapenzi yako. Naomba unionyeshe namna ya kuyatenda yale mapenzi yako. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 103 mstari wa 7, anasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kwamba Mungu alipokuwa anasema na Musa, alikuwa anamwambia Musa, mnatakiwa muende Kanaani na mtapita njia 1, 2, 3, utafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Alikuwa anamfundisha zile siri za namna ya kufikia yale maono ambayo Mungu amewapa, kwamba maono yenu ni kwenda Kanaani, kwa hiyo mtapita njia hii. Ndio maana hata zile ishara na ajabu Musa alikuwa anapata kibali mbele za Mungu namna ya kuzifanya. Lakini wana wa Israeli wao walikuwa wanaona tu matendo yale yanavyotokea, hawakuwa wanajua ni kitu gani kinafanyika mpaka vinatokea. Mungu anataka tujue namna ambavyo ya kufanya vitu vitokee. Ndio maana anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sio tu kukuonyesha, nitakushauri. Yamkini kuna mahali utafika njia panda, kuna mahali utafika mahali unasema niendelee na hii track ya Mungu au niendelee huku. Utakutana na watu watakushauri, utakutana na wengine watasema hiki, lakini Mungu anasema mimi Mungu wako nitakushauri njia, nitakushauri, nitakushauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakushauri. Kikubwa sisi ni kuomba. Anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Yohana 14:6 neno linasema mimi ni njia, kweli, kweli na uzima. Nani alikuwa anasema hivyo? Ni Yesu. Kwa hiyo kama Mungu atatuonyesha njia tutakayoendea, tayari Injili inatuambia njia ya kweli na uzima ni Yesu. Kwa hiyo ni mimi kumwambia Yesu, wewe ni njia ya kweli na uzima. Ninatamani nikujue wewe, natamani nitembee na mapenzi yako, natamani kule ambako natakiwa kupita nipite. Kwa sababu anasema yeye ni njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani mtumishi wa Mungu, tusiache kufanya maombi katika mwisho wa mwaka. Tusiache kutafuta uso wa Mungu katika kipindi hiki. Tusiache kumsemesha Mungu kwa habari ya kutushauri na kutuonyesha njia za kuendea katika mwaka 2022. Mwaka 2022 natamani uwe ni mwaka wa tofauti kwangu na kwako pia. Uwe ni mwaka ambao tunapofika Disemba 2022 tunakaa tunapiga mahesabu, tunasema katika huu mwaka nimemzalia Mungu matunda kadhaa. Na katika kumzalia hayo matunda Mungu anataka matunda yetu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu, mwambie Mungu nisaidie kupitia Yesu Kristo ambaye ni njia, kweli na uzima. Nisaidie, niongoze, nifundishe, nionyeshe njia yako. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema kwamba neno langu ni taa ya miguu yako na mwanga wa njia zako. Mwambie Mungu kuanzia sasa hivi, anza kuomba neno la mwaka 2022, neno ambalo litakuongoza katika mwaka mzima, neno ambalo litatembea na wewe, kwa sababu anasema neno, katika ndani ya neno mna roho. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Mwanzo anasema pasipo neno hapakufanyika kitu chochote. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ni kipindi cha kuomba neno la kutembea nalo mwaka 2022. Ni kipindi cha kumwambia Mungu, nipe neno ambalo litaongoza njia yangu, neno ambalo litatangulia, litakuwa mwanga wa hatua zangu. Kwa sababu neno linaniambia kwenye Zaburi ya 33 mstari wa 27 ya kwamba hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana, na Bwana aipenda njia yake. Kwa hiyo mwambie Mungu ya kwamba ninaomba unipe neno ambalo litaimarisha hatua zangu, utaniongoza hatua kwa hatua, utashika hatua zangu popote nakotakiwa kupita, nisije nikajikwaa, nisije nikaanguka. Bwana Yesu, naomba unisaidie, nipe neno litakalonishikilia kwa mwaka mzima wa 2022, na ninaomba unifundishe, usiniache yule mwovu shetani akapata nafasi ya kuweza kunitumia. Ninatamani niwe chombo chako cha ibada, natamani niwe chombo cha kukuzalia matunda, ninatamani kupitia mimi niwe nuru ya kuwavuta wengine kumjua Mungu. Oh, ninatamani Mungu matunda ambayo nitakuzalia mwaka 2022 yakapate kukaa. Yamkini kwenye mwaka huu 2021 kuna vitu kadha wa kadha sijavifanya, kuna vitu ambavyo nilitakiwa kufanya vya kukuzalia matunda havikukuzalia matunda. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie 2022, unifundishe, unionyeshe njia nitakayoiendea, jicho lako linitazame. Na pia Bwana usiache kunishauri, usiruhusu, mwambie Bwana Yesu, usiruhusu kabisa, ninaomba usiruhusu adui akanitoa kwenye track yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaniambia Katika Kutoka nafikiri mlango wa 4, wakati Musa anatumwa na Mungu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, Musa alisema kwamba Mungu, mimi hapa siwezi kuongea, siwezi kufanya nini. Lakini Mungu akamwambia, mimi nitashikilia kinywa chako, nitakufundisha namna ya kuongea. Wengi tunajikwaa katika maneno. Mwambie Mungu, katika 2022 nifundishe hata namna ya kuongea, nifundishe namna ya kufanya vitu, nifundishe namna ya kurelate na watu, nifundishe. Kwa sababu anasema nitakufundisha. Mwambie naomba unifundishe, naomba unifundishe. Yamkini kuna mengi nimeyapitia katika mwaka huu 2021 ambayo yametokana na kutokufundishwa na wewe. Bwana Yesu, naomba unifundishe, ninaomba unionyeshe njia. Mungu wetu ni mwaminifu, hata kuacha. Alipomwambia Musa, nitakufundisha hata maneno ya kusema na nitakuinulia Haruni ndugu yako. Ni kweli kabisa, kinywa cha Musa kilianza kujazwa maneno ya Mungu. Alianza kusema kile kitu ambacho Mungu alikuwa anamtaka akifanye. Na mimi ninatamani umwambie Mungu, naomba unifundishe, ninaomba unionyeshe, ninaomba unishauri, ninaomba jicho lako linitazame. Unajua, ni kama vile ambavyo mzazi anakuwa na mtoto mdogo. Mzazi akiwa na mtoto mdogo, hata wakiwa kwenye eneo ambalo ni lina watu wengi, utakachoshangaa, hata kama kwa mfano ni kwenye ibada, ni mama mwenye mtoto au wako na mume wake, yule mtoto anaweza akawa anasumbua, wakamwacha akawa anatembea. Lakini kadiri anavyokuwa anasogea, anaondoka kwenye mahali walipokaa, huwa wanamfuatilia kwa macho. Wakiona mahali anakwenda sio sahihi, utashangaa tu mama amenyanyuka au baba amenyanyuka, amemfuata yule mtoto na kumrudisha mahali anapotakiwa kuwa. Ni kwa nini nasema hivi? Na sisi ni kama Mungu anavyofanya kazi, ni kama mzazi anavyokaa na mwanae, anavyooperate katika kumtunza mwanae. Mzazi atahakikisha mtoto haendi njia isiyo sahihi, na Mungu jicho lake likinitazama, jicho lake likikutazama, atahakikisha kila unapotaka kutoka nje ya track anakurejesha. Basi ninatamani mtu wa Mungu, haya yawe ni maombi yako mwisho wa mwaka. Pata muda na Mungu, chukua mstari uwe ni maombi yako. Mwambie Mungu akupe neno la mwaka 2022. Mwambie akufundishe, mwambie akuonyeshe, mwambie akushauri, mwambie akutazame. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa kuwa umesema nasi, umesema na kila mmoja wetu ambaye amepata kibali cha kuweza kuangalia somo hili. Ninaomba Bwana, sasa na neno lako ukatufundishe, ukatuonyeshe njia za kuendea, ukatushauri, jicho lako likitutazama, ili Bwana maisha yetu yakawe ya thamani katika ufalme wako, katika kujenga ufalme wako, na zaidi sana kutuandaa katika kurithi uzima wa milele. Ninaomba haya nikiamini kwamba Bwana unatenda kuliko tunavyoomba na tunavyowaza. Mguse kila mmoja wetu anayeangalia somo hili kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Wengine Bwana, kuna mahali katika mwaka huu wa kufanya vizuri wanatamani kuanza na wewe. Wengine wamefanya vizuri lakini wanatamani kuimarishwa hatua zao. E Bwana, ili neno la Zaburi ya 32 mstari wa 8 likawe taa na mwanga wa kutuongoza namna ya kwenda kutafuta uso wako kwa habari ya mwaka unaokuja. Ninaomba haya Bwana nikiamini kwamba unatenda kuliko tunavyoomba na tunavyowaza. Amen. Mungu akubariki.